Basi bana, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa mrembo Paula, ambapo sasa hivi tegemea kuiona gari nzuri ikipita mtaani kwako, basi hiyo ndiyo gari ya Paula. Mimi nakumbuka kuna moja kati ya ngoma kali pia kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava bana, mrendani kuna verse inasikika pia kwamba ukiona gari nzuri inapita mtaani kwako, basi jua hiyo ndiyo gari yangu. Maisha yanaenda kasi sana, wakati watu wanajiuliza pia kwamba familia yetu bana inatoa wapi hizi pesa lakini mambo ndiyo yanazidi kuwa mazuri zaidi kwa upande wa familia hii. Paula bana anazidi kuwa mtamu zaidi. Kuna namna ama kuna story ambazo tunasikia pia kwamba Bwana Chui anahusika sana kwenye hizi mambo bana. Nimeona jana ndinga yetu imekuwa upgraded, lakini pia huenda umekutana na story kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna crown mpya ambayo Paula ameletewa na mamake mzazi. Nikutoe tu wasiwasi, nitakufahamisha na kukujuza undani zaidi hii gari imekuwaje kuwaje. Je, ni ile ile ambayo aliletewa na bi mkubwa ama kweli ni gari nyingine? Na wale ambao mnasikia kwamba ni gari nyingine ambayo amepewa na Bwana Chui, japo kuna story pia kwamba ni gari nyingine ambayo amepewa na Bwana Jux, nitakujuzeni pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ni kutoe wasiwasi mtazamaji Mtanzania, unaweza kunitumia ujumbe wako pia sasa hivi kwa kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa. Niambie tu kile ambacho utakuwa nacho, feel at home kwa kunijuza, na unaambie pia wanaitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi. Hapa ni Januari yenye story nyingi sana bana. Of course kama Tanzania kwa upande wa mahusiano, mimi naona tumeianza vibaya sana Januari yetu bana, japo wachache pia wanaenda nao sawa, wana enjoy pia, hao ni wachache, lakini wengi mambo hayaendi poa kabisa, vitu vinaenda hovyo hovyo. I say ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu hili, mambo ni mazito mazito tena. Basi bwana, kama kumbukumbu zako ziko vizuri, siku chache tu zilizopita hapa nyuma, mamake na Paula anaitwa Kajala Masanja alimpa mwanae zawadi ya gari. Gari ilikuwa ni nyeupe aina ya Crown. Nimeanza hivi ili kukujuza na kukutoa wasiwasi juu ya taarifa ambazo naamini utakuwa umekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Bwana Jux Chui kama nilivyokujuza pia hapo nyuma. Sema speaking of Jux bana, inawachanganya watu wengi sana hii hapa, kwa sababu jana pia kuna picha ambazo zilivuja kutoka kwenye ndege ambayo alikuwa amepanda Jux, ambapo ikionekana siti ya pembeni ni siti ambayo alikuwa amekaa Paula, na walikuwa wanaenda sehemu moja wote kwa pamoja, walikuwa wanasafiri safari moja bwana, wanaenda wapi wanajua wenyewe. Jux bana alikataa kabisa kwamba yeye na Paula wanaga hata hayo mazoea. Sema Paula tu ni binti ambaye kama anaukubali sana mziki wa Jux, amekuwa anajipost sana akiimba nyimbo zake na vitu kama hizo hapo, lakini hakuwahi kuwa kwenye mahusiano kabisa. Na wakati sisi nyuma tulisikia pia kwamba hiyo ndiyo chanzo ya Rayvanny na Jux kutokuwa poa, kwa sababu Jux ni kama ameingilia himaya ya Bwana Chui hivi. Unajua bwana Rayvanny ni jamaa ambaye nimekuja kugundua huaga haachi pia mtu, yani ni mtu ambaye haachagi mwanamke wake. Huyu bwana hatari sana na nusu. Basi nikujuze tu kwamba kuna video ambayo ina trend sasa hivi, ambapo nilikujuza kwamba kuna hiyo gari ambayo alitoa Kajala Masanja juzi kati kama zawadi kwa mwanae Paula kwenye siku ya birthday yake, ambapo alimnunulia gari aina ya Crown. Ilikuwa ni gari nyeupe. Hiyo ndiyo kitu ambayo inawachanganya watu wengi sana. Sasa hii ni gari aina ya Crown ambayo ina trend sana kupitia Instagram zetu, watu wakijiuliza kwamba gari hii ni nani ambaye ameitoa na kumpatia Paula gari nyingine. Hii ni ile ile gari ya kwanza. Kwanza nikujuze, hii ni gari ambayo alinunuliwa na mamake mzazi Kajala, japo kuna watu pia wanasema si Kajala ambaye alinunua, ila kuna jamaa ambaye aliitoa, ila alitumia mgongo wa mama yake mzazi Kajala Masanja kumpatia Paula, kwa sababu mama amekuwa kama mpambe, ili jamaa asionekane wazi bwana kwamba yeye ndo kaitoa hiyo zawadi, lakini Paula anaelewa kwamba hii gari ilitoka kwa nani. Sasa ni ile ile gari japo imekuwa upgraded, ambapo imebadilishwa kala na baadhi ya vitu hii gari na zimekuwa zinafanywa sana hizi bongo sasa hivi, imebadilishwa rangi kutoka rangi nyeupe mpaka kuja kwenye hii rangi ya pink color ambayo ni rangi ambayo inapendwa na kina mama zaidi bwana, dada zetu wanaipenda sana hii rangi ya pink. So Hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Kwa wale ambao mnaamini ni gari nyingine na hizo story nyingine, ni wajuze tu kwamba gari ni ile ile moja, ila imebadilishwa rangi kutoka nyeupe mpaka kuwa pinki. Na humo ndani tunaona seat cover nini zimechenjiwa pia, zimekuwa pink na zimeandikwa Paula kwenye seat cover pale. So ukinunua hiyo gari siku moja utatoa hiyo Paula hapo nyuma. Kwani shingapi? Nafikiri nimekutendea haki. Endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naruhusiwa kusaini out mida hii hapa mpaka baadaye. Endelea.